Mtazamaji wa Kurasa Darasa, ni juma lingine tena tumekuja na darasa, na leo tutaangalia zaidi ndani ya Afrika kupitia kitabu cha Into Africa. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Martin Dugard mwaka chapa tofauti tofauti. Kuna chapa ya mwaka 2002, 2003, lakini pia 2004. Lakini yote ni kukueleza tu undani wa Afrika. Lakini kwa ufupi naweza nikasema ni kitabu ambacho kimetokana na jarida mbalimbali, majarida mbalimbali ambayo yameandikwa na mhusika mkuu wa kitabu hiki. Tutafahamu yote ndani ya Kurasa Darasa leo hii, ikiwa mchambuzi atakwenda kwa undani zaidi ili kukudadavulia ni nini hasa kimeelezewa na ni nini tunaweza tukajifunza kupitia kitabu hiki. Jina langu ni Maureen Minanago, endelea kubaki hapo hapo ujue ni nini kimeandaliwa kwa ajili yako. Leo hii niko na mchambuzi ambaye atachambua kitabu hiki cha Into Africa. Yeye ni mdau mkubwa sana wa vitabu, ni mwandishi, ni mwalimu, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania. Dr. Ayub Rioba Chacha, karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana Maureen. Yeah.
Sasa tuanze tu moja kwa moja. Waandishi wengi wa vitabu hasa wa nje wanapokuwa wanazungumzia mambo mengi ya Afrika, kuna namna fulani wanakuwa wanaongea kutetea upande wao ama kuvutia upande wao kwa wahusika ambao wanakuwa wameelezea mambo mbalimbali kwenye vitabu. Na katika kitabu hiki tunamuona Dr. Livingstone kama mhusika mkuu. Ameelezea vitu vingi ambavyo amepitia Afrika katika utafiti wake ama upelelezi wake wa Nile imeanzia wapi mpaka wapi. Sasa ningependa kufahamu kwa mtazamo wako, unadhani mwandishi ametenda haki kwa Waafrika kweli, labda mengi yaliyoelezewa ni ya ukweli, ama amejaribu kumtetea sana mhusika mkuu ambaye ni Dr. Livingstone?
Asante sana Maureen. Kwanza kuna mambo mawili katika hili la taswira. Uzuri mimi nilifanya katika tasnifu ya shahada yangu ya uzamivu ya kwanza nilifanya kuhusu mambo ya taswira. Sasa humo ndio unamuona kwamba hulka ya binadamu yeyote yule bila kujali anatokea wapi, lazima atajipendelea katika mambo fulani fulani, na anajipendelea sio wakati mwingine si kwa kutaka, lakini kwa sababu ni hulka, yani hicho ndio anachokijua zaidi. Ulikolelewa, ulipokulia, utaamini kwamba mambo mnavyoyafanya katika eneo lenu, utamaduni wenu, maisha yenu labda ndiyo sahihi zaidi au bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo mkafika sehemu nyingine, kijiji kingine, kabila lingine, mtajaribu kuangalia, angalia wao wanafanya hivi. Hivi kwa nini wao wanafanya hivi? Hiyo siku zote ni hulka ya binadamu. La pili, tunazungumzia watu ambao kama ulivyoeleza vizuri sana David Livingstone, wanakuja kipindi ambacho wanaonekana ni wapelelezi. Wanakuja kupeleleza, kuchunguza mambo kadhaa kadhaa kuhusu Afrika. Kubwa ambalo tulikuwa tunafundishwa katika shule, walikuwa wanasema hawa jamaa walikuwa wanakuja eti kutafuta chanzo cha mto Naili.
Sababu.
Hiyo inaweza ikawa sababu ya kwanza, kutafuta chanzo cha mto Naili, manake muijue jiografia ya Afrika. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa kwa mfano hii National Geographic imetokana na Geographical Society, ilikuwepo Uingereza miaka 1780, 90 huku na baadaye, ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kutaka kujua dunia ikoje, wachore ramani, walishaanza hayo. Lakini ikaja ikakutana na mahitaji ya Ulaya baada ya 1884, mkutano wa Berlin ambao uligawa Afrika baadaye. Lakini mwanzoni ndio hivyo kwamba walikuwa wanakuja kutafuta wajue chanzo cha mto Naili ili wajue tukiamua kufanya biashara. Kulikuwa na biashara ya watumwa wakati huo, kulikuwa na biashara ya kuchukua rasilimali Afrika wanapeleka kwao. Kwa hiyo wakaona usafiri wa meli ungekuwa mzuri zaidi, merikebu au majahazi makubwa ungekuwa ni rahisi zaidi kuingia ndani ya Afrika na kuchukua zile rasilimali na kuzipeleka. Kwa hiyo kwa sababu hawa watu walikuwa wanakuja kukamata watumwa, kwa sababu hawa watu walikuwa wanakuja kupora rasilimali huku Afrika, ilibidi watafute namna ya kuhalalisha matendo yao kwa kutufanya sisi tuonekane kwamba ni dhalili, ni watu duni, ambao tulihitaji. Kuna kitabu hapa na chenyewe kikisoma Kimeandikwa na Anthony Sattin, kinaitwa The Gates of Africa. Sasa The Gates of Africa kinavyozungumza wale wachunguzi wa kwanza wote wameelezwa humu ndani, akina Mungo Park, akina nani, na jinsi watu wa kwanza wa Ulaya walivyokuja wakawaelezea Waafrika. Ukisoma humu utatoa machozi. Yaani wanaandika kabisa, wanasema ni madude, ni madudedude tu. Yaani ni kama vile hayana hata shingo. Mwingine anasema pua imejaa uso mzima. Mwingine walituelezea kwa namna mbalimbali, ni midude ya ajabu ndio.
Havieleweki.
Kwa hiyo kwa sehemu fulani ilibidi wawaeleze hivyo ili kuhalalisha wao kuwadhalilisha na kuwabagaza na kuwanyonya na kuwanyanyasa na kadhalika. Yeah.
Tunaona pia hata kwenye kitabu mwandishi alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kwa hapa Afrika pia kwamba Dr. Livingstone alikutana na Waafrika ambao wamekutana na magonjwa mengi, yani kwamba Afrika ni sehemu yenye mbu, yenye matatizo, yenye shida, yani kama hakuna vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo swali langu hujalijibu bado, inawezekana ametenda haki kwa Afrika kwamba yote yaliyoelezewa ni ya ukweli ama alikuwa anajaribu kutetea upande wao?
Okay, ni swali muhimu.
Ndio.
Dr. Livingstone kama wengine, kama akina Mungo Park na wengine waliokuwa wanatoka kule, walikuwa ni watu ambao ni kama wanajilipua. Ndio maana ukimwangalia Livingstone alikuwa na background ya utawa utawa hivi. Yaani alikuwa mtu wa dini kweli kweli. Na hata kabla hajaja huku alikaa miezi kadhaa amejifungia na Biblia yake, rosari na nini, anafanya maandalizi hasa. Kuna mmoja ambaye alikwenda mpaka nani kule Timbuktu anatafuta, walishaambiwa kule kwamba kuna Mansa Musa kule, tajiri mmoja kutoka Afrika. Aliwahi kwenda Egypt na Misri, alikuwa anasafiri kwenda Maka.
Ndio.
Alipofika pale, dhahabu alizozigawa pale kama misaada, mpaka masoko ya dunia yalipata shida kutokana na huyo Mansa. Kwa hiyo wapelelezi wale wanakuja wanafuatilia wajue utajiri ulioko Afrika, sio mito tu. Wao wanazungumzia zaidi mito, lakini utajiri ulioko Afrika, lakini wanachunguza tabia za Waafrika, uwezo wa Waafrika wa kufikiri, Waafrika wana knowledge gani, wanajua nini.
Mapungufu yao na kadhalika.
Ehe. Lakini kuna watu ambao wameshindwa kuelewa kwamba kuna maeneo mengi ambapo hawa wazungu, mojawapo ni Timbuktu ambayo nimeitaja, walifika wakakuta kuna vyuo kabisa, vyuo vikuu, kuna maprofesa pale wanafundisha, kuna vitabu na kuna wanafunzi wapo wanasoma elimu kabisa. Na walikuta kuna utaratibu ambao kwa mfano wa kutoa haki, zipo mahakama kabisa, kuna wazee na hata namna wanavovaa, wanavaa kabisa kuonyesha kwamba hawa ni watoa haki. Hayo yalikuwepo. Lakini hili unalouliza kwamba walikuta sisi tuna njaa, tuna shida, wapi hakukuwa na shida? David Livingstone mwenyewe nyumbani kwao alikotokea alikuwa ni watu wa dhiki tu. Na shida ndio zilizomfanya akaja kujilipua. Watu wote waliokuwa wanakuja Afrika walikuwa wanajilipua. Kwanza unajilipua kwenda kwenye malaria, kuna mbu, maradhi mbalimbali, kuna nyoka wengi wenye sumu na wadudu wengine wanaotambaa wenye sumu. Lakini unakuja huku utakutana na Waafrika hao kweli waliokuwa wanawasema kwamba ni mijamaa, yani kama Kiingereza walikuwa wanatumia neno barbarians. Barbarians manake yani mijitu ya porini tu. Ni kweli.
Puuzwa hapo hapo tu.
Ni kweli ulikuwa ukija unakumbana na yule mtu cheki anatokea kwenye nani, kwenye misitu, macho mekundu alafu mweusi ti. Wewe hujawahi kuona kitu kama hicho, na ana mkuki wake. Na akikuona wewe anajua kabisa hili jitu jeupe, hili jitu gani, hili linatokea wapi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima walikuta kuna maeneo yana shida, lakini kwa sababu wao ndio walioandika historia, kuna maeneo walikuta
Wanaamua waandike nini, waache nini.
absolutely, kuna maeneo walikuta kulikuwa na falme kabisa. Kwa mfano Kongo katikati pale kulikuwa na ufalme ambao umejiestablish, walikuwa wanatengeneza vitu mbalimbali, vingine wanavitengeneza kutoka kwenye dhahabu. Walikuta watu ambao ironsmith walikuwa wanatengeneza vitu kama chuma kile, wanakuja wanatengeneza yani vitu mbalimbali, panga, mikuki, mpaka nani za kuvaa, na walitengeneza vitu mbalimbali kwa kweli. Walikuwa na suka, sio ukili tu, walikuwa wanatengeneza sio mikeka tu, walikuwa wanatengeneza hadi container mbalimbali, vitu mbalimbali vya kubebea bidhaa mbalimbali. Na
Ambavyo vingi kwa sasa hivi vimewekwa kwenye maktaba, makumbusho.
ndio, na walikuwa wanatengeneza kwa ufundi wa hali ya juu. Yani walikuwa mbali kwa kweli. Kwa hiyo hata baadhi ya Wazungu wengine walikuwa wanakuja ni kama kuna vitu walikuwa wanajifunza huku. Sikatai. Ni kweli kulikuwa na aina fulani ya kuonekana kwamba tuko nyuma sana. Ukiangalia hali ya hewa Afrika, hali ya hewa ni muda mwingi kama sio mvua mvua, muda mwingi ni jua. Halafu miti inajiotea, matunda unakuta mengine yananing'inia, unaweza kuwa umelala pale unachuma hapo hapo unakula unaendelea kulala. Kwa hiyo kwa mantikio kusema kweli wakatuona hii mijitu ni ya nyuma sana.
Kwenye kurasa mbalimbali wamejaribu kuonyesha kwamba Dr. Livingstone alikuja kama na nafasi hizo mbili, kama mishonari kujaribu kueneza dini, lakini pia kama mtafiti mpelelezi. Na alitokea kuipenda Afrika na alitokea kuwapenda Waafrika, na Waafrika pia walitokea kumpenda. Tunaona pia kuna Chuma na Susi walimtii mpaka dakika ya mwisho mpaka kwenda kumzika alipofariki. Na kwa sababu pia alikuwa ni mtu maskini, maisha yake yalikuwa ni ya kimaskini sana na alikuwa ni mtu wa dini sana. Unadhani hivyo ndivyo vitu pekee vilivyomfanya akakubalika Afrika, ama ilikuwa tu ni namna yake ama gia tu ya kwamba okay, niingie nikubalike kwa namna hii ya mimi kuwa maskini ama mimi kuwa na dini ili tu?
Safi sana. Maureen, kwanza ngoja nikueleze. Wewe umetoka hapa umeenda pahala ambapo haujulikani, watu huwajui, utamaduni huujui. Labda Mongolia tuchukulie. Ukifika Mongolia utaenda pale na ubabe ubabe, unasema mimi ndio fulani na nini.
Utakuwa
Hata kama ni kijiji ambacho unaona watu wana shida na nini, si utakuwa mpole tu. Alafu upendo kati yao na Waafrika na watu wa hapa nyumbani ulikuwa ni ule upendo wa jongoo, jongoo mpenda watu.
nipe nikupe.
Susi na Chuma ni jongoo mpenda watu, walimpenda bwana wao kwa sababu walivyokuwa naye, kuna kipindi kweli vitu vizuri vilikuwa vinakuja kutoka Ulaya. Kwa mara ya kwanza wanakula pipi au labda chocolate hawajawahi kula.
Wanavaa shati,
Wanavalishwa shati. Na hata walivyokwenda Uingereza, maana walisafiri na ule mwili wakaenda nao Uingereza, walinunuliwa kitu kama suti kwa mara ya kwanza na wao wakavaa.
walinunuliwa nguo, ndio.
Japokuwa Susi na Chuma walitembea na huu mwili kutokea Zambia huku kwa miguu mpaka Dar es Salaam, wakavuka nao hadi Zanzibar. Lakini walivyofika pale Zanzibar, wale jamaa walikuwa wanausubiri wakawaambia, haya, mmeshaufikisha, nendeni sasa.
Hawana thamani.
Ndio baadaye sikumbuki ni nani, yuko kwenye kitabu humu, akaja akasema, lakini wale watu wamebeba mwili wa Dr. David Livingstone kutoka kule Zambia kote kule mpaka hapa. Je, wangeweza kuuacha tu kaliwa na fisi kule au wakazika huko huko?
Na ndiye mtu ambaye aliwasaidia kwenda kuzika huko.
Exactly. Sasa nirejee swala lako. Huyu bwana ametoka kule kwao, ni kweli alikuwa maskini na nini, lakini asije akakudanganya mtu kwamba alikuja akapenda watu hapa. Livingstone tuliyemsoma katika vitabu sekondari, hakuna sehemu tunamuona kabisa kwamba alitoka na watoto wanawake wa Kiafrika. Ikaonekana eti ni missionary fulani hivi kwamba mpenda dini, hayo mambo hayamuhusu, mtu mtakatifu.
Mpenda dini.
Ndivyo vitabu vya wenzetu wazungu vilivyomuonyesha ambavyo tulivisoma katika historia. Lakini kitabu hiki kimeandikwa na ndugu zao wao wenyewe. Moja ya vitu walivyokuwa wanafanya ni kwamba anajifunza tabia ya Waafrika wakoje, wanafanyaje kazi, wanajadiliana namna gani, kwa sababu hata lugha alikuwa ameshaielewa elewa. Lugha za kule alikuwa ameshazielewa. Kwa hiyo anawasikiliza, anajaribu kujifunza hawa ni watu aina gani. Hivi hawa ni watu kweli wanaweza wakakataa kutawaliwa? Je, wanaweza wana akili za kuweza kujiendeleza kutoka hapa walipo waende mbali zaidi? Kwa sababu hawa ndio watu tunawaona wanakamatwa utumwani. Lakini kitu kingine ambacho hakikuzungumzwa kabisa tulivyokuwa tunasoma sisi kwenye historia tuliyoisoma ni kwamba huyu mzee Dr. Livingstone kumbe alitokea kuwapenda sana wanawake wa Kiafrika, hasa wa Manyema. Na kwenye diary yake alikuwa anaandika kabisa kwamba wanawake wa Kimanyema ni wazuri mno. Na kukuhakikishia hicho alichokuwa amekiandika kwenye diary yake, kuna wakati inaelezwa humo.
Inaelezwa kweli dokta. Na tulikuwa tunaona kwamba sio kitu pekee alichokuja Nile, sio kitu pekee alichokuja kufanya utafiti, kuna na vingine.
Naam.
Kukaa kwake hakukuwa bure. Na unaposema hivyo alistudy sana maisha ya Waafrika na hasa wanawake.
Sijajua wewe unadhani ni kwa nini aliwapenda sana Wamanyema? Wana sifa gani hasa ambazo
Sasa swali lako gumu kwa sababu mi kusema kweli sijui, lakini kuna namna Wamanyema wana mvuto wao kwa mujibu wa Livingstone wanao mvuto wao. Lakini hata hapa Dar es Salaam nilivyokuja kwa mara ya kwanza niliambiwa Kariakoo pale kulikuwa na Wamanyema pale Wa kutosha.
wa kutosha?
Ndio pale nilipojua maana ya Wamanyema. Watu wa huko ni watani wangu, kwa hiyo naweza nikaeleza tu kwamba wanao mvuto. Kwa hiyo David Livingstone hawakumwacha salama. Na kwenye kitabu humu anaeleza kwamba kuna wakati alikuwa kwenye msafara wake anaonekana ana katoto kamanga. Sasa yuko peke yake mweusi, watu wengine yuko peke yake mweupe na watu wengine kamechanganya, sio keusi, kamechanganya fulani hivi.
Na ni katoto ambako kana rangi ambayo sio nyeusi.
Ka Obama Obama fulani hivi. Sasa wenye akili wanaelewa kuna sightings zilikuwa kadhaa, lakini sasa kwa sababu waliomtuma hawakutaka jina lake liharibike. Huyu ni missionary anaeneza neno la Mungu, alafu wakati huo anafanya masuala serious anayochunguza.
Sasa iweje tena anatafuta
Sasa akijiingiza sana kwenye masuala ya familia anaweza akapoteza focus. Kwa hiyo inavyosemekana wale watoto walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa zao huko Ulaya huko. Inawezekana hivi tunavyozungumza damu yetu sisi ya Wamanyema iko Ulaya huko, ambayo ni uzao wa nani wa David Livingstone.
kuna kopi kadhaa. Sawa, Dokta, tunaona pia Dr. Livingstone katika maisha yake hapa Afrika aliweza kupita njia tofauti tofauti kujaribu kutafuta hiyo Nile. Ni sehemu kama sio zote, sehemu nyingi zilikuwa ni sehemu ambazo wanafanya biashara ya utumwa kama Zanzibar, Ujiji, huko Tabora. Na unadhani kwa kipindi hicho alikuwa anajaribu kupita sehemu hizo kwa sababu ndio njia pekee ilikuwa inamuelekeza kufika Nile, au ilikuwa ni aende akakutane na hao wauza watumwa kwa ajili ya labda kubadilishana bidhaa, ama ndio hao hao wengine walikuwa wanakuja kumsaidia kuleta baadhi ya vitu kutoka nje?
Yaani swali lako ni muhimu mno. Ndio maana sasa ukisoma hivi vitabu, kwa sababu wameandika wenyewe ndugu zetu, na siku zote huwa wanaandika katika namna ambayo wataonekana wao ni watu wema, kwamba ujio wao Afrika ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kuwakomboa Waafrika, kwanza kuleta dini ili wamjue Mungu wa Afrika, kana kwamba Waafrika hawakumjua Mungu. Lakini la pili kwamba Waafrika walikuwa nyuma mno kimaendeleo. Sasa ituwasaidie kuwanyenyua angalau wafikie ngazi ya kuwa watu. Kwa hiyo hata ile kwamba kuwachukua kuwapeleka utumwani ni moja ya sehemu ya kuwa civilize, yani ya kuwastaarabisha. Sasa hebu fuatilia Henry Morton Stanley. Watu wengi hawajui kwamba Henry Morton Stanley alikuwa ni Mwingereza na alikuwa hata hajui wazazi wake. Alizaliwa, wazazi wake kwa namna moja ama nyingine wakaenda wakaweka kwenye nyumba ya kulelea watoto, wakamwacha kule.
Akajiingiza kwenye vita, kushinda.
Exactly. Akatoka pale Uingereza amekuwa na nini, mara akaanza kuingia kwenda kufanya kazi kwenye meli. Akafanya kazi kwenye meli kidogo na nini, ndio hapo akapata fursa hata ya kusafiri kwenda Marekani. Sababu kila mtu wakati ule Ulaya alikuwa anaota kwenda Marekani.
Marekani.
Amefika Marekani ndio kweli akaingia kama ulivyosema, kaingia na yeye kwenye vita kule na nini, lakini alifanya kazi kama mwandishi wa habari Henry Morton Stanley. Na sasa ikafikia hatua kuna matajiri fulani kule wanataka kujua David Livingstone yuko wapi, atakayempata. Hivi walikuwa na interest gani ya kumtafuta missionary ambaye amekuja kueneza neno la Mungu na kutafuta chanzo cha mto Naili? Kwa hiyo
Kwa walikuwa wanatafuta majibu yao ambayo walimtuma.
kuna dili moja, kuna dili ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo Henry Morton Stanley anatoka Marekani eti anakuja kuja kumtafuta David Livingstone. Amekuja safari yake akaja akafika Zanzibar, anaulizia ulizia pia, bwana umemwona wapi? Alifika Misri kakaa kidogo, kakusanya kusanya taarifa, akaja mpaka Zanzibar, akauliza watu, bwana tunamtafuta nani Livingstone atakuwa wapi? Alafu kutoka Zanzibar wakamwelekeza sasa, hapa bwana, ili ufike Ujiji kuna caravan. Subiri siku inasafiri. Caravan ilikuwa sasa ni msururu wa wafanyabiashara ambao wanatokea Zanzibar na majahazi wanakuja hadi Bagamoyo. Pale wanakaa kwa siku 3, 4 hadi 5 wakati mwingine, wakiwa wanajiandaa, wanakusanya mihogo, wanakusanya hiki, wanakusanya hiki na matunda. Alafu wanaanza hiyo safari sasa kutoka Bagamoyo inakatiza mkoa wa Pwani hapa.
Inashuka kote, inakuja mpaka inafika Dodoma huku, inapanda inakwenda Tabora, inakwenda hadi Ujiji. In fact, nilifika pale Ujiji, kuna miti, kuna miembe imepandwa.
Malawi.
Wakasema kwamba hii miembe ilikuwa imepandwa njia nzima ya safari ile ya caravan, exactly.
Alipopita
Ilikuwa imepandwa pale ili iwe kama ni mpaka wa kuonyesha njia ni ipi. Sasa akafika pale Ujiji, na alipofika pale ndio ile saluti ya kwanza ambayo ni maarufu sana. Baada ya kuwa amemtafuta sana, wakaja wakaonana. Jamaa anasema kabla hajamfikia anamuona akakonda kweli kweli, yani haonyeshi kwamba ni yule David Livingstone, jina ni kubwa kuliko alichokuwa anakiona mbele yake. Kwa hiyo akampigia saluti, akavua kofia, anamwambia Dr. Livingstone, I suppose, kwamba nadhani wewe ni Dr. Livingstone. Livingstone naye akasema exactly.
ikiwa ni mzungu peke yake.
Lakini Henry Morton Stanley alikujaje kujikuta Kongo? Ile Kongo ambayo hivi vitabu ninavyo hapa, In the Footsteps of Mr. Kurtz, ukisoma humu utamkuta Henry Morton Stanley. Ule yale madhila yote ambayo Mfalme Leopold wa Kongo, hiki kitabu kiko hapa, kinaitwa King Leopold's Ghost, yani mzimu wa Mfalme Leopold. Sasa humo utamsoma sana Henry Morton Stanley aliajiriwa kufanya kazi za kusimamia biashara za Mfalme Leopold Kongo, baada ya kuwa amekutana na Livingstone. Na kule kilichokuwa kinaendelea, watu walikuwa wanachuma mpira unaosafirishwa, mpira huu ambao ni raba. Alafu watu walikuwa na mapembe ya ndovu, watumwa walikuwa wanasafirishwa, halafu na madini pia yalikuwa yanasafirishwa. Kwa hiyo ndio yuko hapo huyo bwana na yeye anasimamia biashara hizo kwa kipindi fulani, lakini ni mtu ambaye eti alikuja kumtafuta David Livingstone.
Labda kwa kumalizia Dokta, maswali mawili. Moja, ningependa kufahamu Henry alivyokuja hapa, hakuja, tunafahamu okay, kama kwenye story ni kwamba amekuja kumtafuta Livingstone.
Ndio.
Lakini kuna kitu nyuma ambacho kiko nyuma pazia tukifahamu.
Ndio.
Ila inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wao waliomtuma au wanaowatuma wamisionari na wafanyabiashara na watafiti kwamba kuna vitu lazima warudishe taarifa, warudishe ujumbe, bwana tumekutuma, tumekupa kiasi hiki cha pesa, tunalipia familia yako maisha mazuri na nini, rudisha taarifa. Sasa baada ya kukaa sana kwa Livingstone hapa, na tunaona pia alishazushiwa kama mara mbili tatu kwamba amekufa, baada ya kuona kimya sana kwamba inawezekana labda amekufa.
Kabisa.
Lakini baada ya kusikia sikia yupo, embu nenda kafuatilie. Hofu yao ni nini hasa, kwamba kama amefanyiwa kila kitu, yeye akiamua kutokomea Afrika, hofu yao inakuwa ni nini?
Swali muhimu sana Maureen. Kama tulivyosema awali, malengo hasa ya hawa jamaa kuja yalikuwa ni nini? Watakudanganya watu wengine wakikwambia walikuja kutafuta vyanzo vya mto, walikuja kuleta ustaarabu, walikuja kuleta elimu, watasema yote. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni biashara. Hivi hauoni kwamba taarifa alizokuwa anatafuta ambazo sio chanzo cha mto Naili tu, kuna vitu vingine,
Amefahamu vitu vingi sana.
kuna wakati Maureen, wewe umesoma hicho kitabu, kuna wakati unashangaa jamaa amechomoka ameelekea sehemu ambayo ni tofauti kabisa. Sasa kule Mwanza, Geita kule alienda kufanya nini?
Ni kweli. Lakini kisingizio alikuwa amepotea.
Eti amepotea, lakini anajikuta yuko wapi?
Potea njia.
Geita. Kwa sababu gani? Anauliza wale wenyeji, hii dhahabu huwa inatoka wapi? Wanamwelekeza. Kwa hiyo hawa watu pia walikuwa wanatafuta rasilimali zinapatikana wapi. Ndio unamshangaa ametoka. Sasa ametoka huku, unamshangaa yuko Zambia, alikuwa anatafuta nini? Kwamba anafuatilia tena ziwa Tanganyika, sijui kwenda wapi. Akajikuta Zambia. Zambia kule na kwenyewe si alikuwa anajua shaba zinatoka huko. Wakati huo kulikuwa na shaba ya kufa mtu. Kwa hiyo hawa jamaa waliokuwa wanawatuma kutoka kule ni watu ambao walikuwa wanatarajia hawa watoke hapa wawapelekee taarifa. Na ndio maana walikuwa wanahakikisha kule kule waliko wanatuma fedha ya kutosha, huyu bwana asije akarubuniwa na wengine, huyu bwana atunze taarifa alizonazo ili akizirudisha kule walikuwa wanajua taarifa hizi ni mamilioni ya fedha.
Sababu kipindi hicho walikuwa wanajua kwamba Afrika ni tajiri sana sana.
Na ndio maana walizidi kumiminika huku.
Ndio maana walizidi kumiminika.
Na hiyo inatupeleka kwenye swali letu la mwisho ambalo pia ningependa ushauri mtazamaji anayetuangalia leo hii kwamba ikiwa wakoloni walitambua sana thamani yetu kama Waafrika na kugundua kwamba tuna vitu vingi sana hapa ambavyo nadhani tukisema tuungane kama Waafrika tunaweza tukawa ni bara moja lenye utajiri mkubwa sana duniani. Sasa inakuwaje Waafrika wenyewe hatujithamini na baadhi ya Waafrika wanahama kabisa bara la Afrika, wanahamia huko ama wanajibadilisha muonekano kama ni rangi na kadhalika. Inakuwaje hii kitu iko hivi? Na ni nini ushauri wako kwa Watanzania lakini pia Waafrika kwa ujumla ambao wana tabia hiyo ya kutopenda uhalisia wao?
Kwanza niseme tu kitu kimoja Maureen, kwamba umeuliza swali muhimu mno. Hiki kitabu kimeandikwa na Mwingereza ambaye alikaa sana Afrika Kusini na alishakaa Afrika Magharibi. Amefanya utafiti, anaonyesha utajiri ulioko Afrika, utajiri ulioko Afrika, yani unazifanya zile nchi zingine zote za dunia yani kuwa kama chekechea, yani kama vile ni mzaha. Na wote wanajua, hayo mataifa makubwa hao wanajua kwamba Afrika ina utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo walichothamini sana hapa kuliko kitu kingine chochote ilikuwa ni utajiri wa Afrika. Na hilo ndo tunaloliona hadi leo. Sasa umeuliza swali zuri kwa sababu gani? Moja ya vitu ambavyo akina David Livingstone na akina Mungo Park na explorers wengine walikuwa wanavifuatilia ambavyo Waafrika hawajui, kuna kitu kinaitwa anthropology. Kuna kitu kinaitwa sociology kwa ujumla. Sociolojia ni kuangalia, kujifunza namna watu wanavyoishi. Na kwa hiyo unavyokwenda pale unaweza ukaenda tu unakaa nao, unaishi nao, unazunguka nao, unakula nao, unavaa kama wao, unajifunza lugha yao, unajifunza mila zao. Na kwa kufanya hivyo ukitoka pale unakuwa unawafahamu zaidi kuliko wao wanavyojifahamu, kwa sababu wewe umetoka nje unawatizama na miwani ya kutoka ulikotoka. Kumbuka tulivyoanza mjadala. Kwa hiyo matokeo yake wakaandika sana kuhusu sisi, wanatujua mno. Ndio maana wazungu wanajua kabisa kwamba Mwafrika yoyote ana bei, kwa sababu bado iko kwenye DNA. Tulishauzwa utumwani, bei yetu inajulikana tu. Na ndio maana tuna viongozi Afrika ambao wanauza nchi zao. Wanauza nchi zao kwa sababu bei yao inakuwa inajulikana. Mtu atakuja mara ya kwanza, utajifanya jitumua, no, mimi huwezi ukaniletea hicho, lakini anajua tu kwamba ukiongeza bei Mwafrika ananunulika kama alivyonunuliwa akiwa mtumwa.
Wameshasoma udhaifu wetu.
Mwafrika ananunulika. Kwa hiyo wanatujua sana, walitusoma. Wale watu wana akili, wametusoma kwa muda wa kutosha na wakajua kwamba hawa hulka yao ni hivi, wana tamaa ya vitu vidogo vidogo. Ni kwa nini walikuwa wanawaletea viongozi wetu akina Mangungu, wanawaletea kioo cha kujitizama, linacheka tu kama zuzu linashangaa yule wa kule naye anacheka. Sasa wanawaletea shanga, tulikuwa tunapenda shanga.
Viremba wameridhika.
Na hii story ni ya kweli. Shinyanga Mwadui pale kulikuwa na dhahabu, watu wetu Wasukuma wale akienda tu anakwangua kwangua hivi hizo dhahabu. Kwa hiyo wanazichukua kwenye bao, unakuta mchezo wa bao au mchezo mwingineo uliokuwepo, wanacheza wanatumia dhahabu. Sasa wazungu wanakuja watizama, wakasema hii ni almasi. Hey, sisi ndio hii tunachezeaga haya zilivyokuwa nyingi.
Jinsi zipo nyingi.
Jamaa wale wakasema simple, tunaleta gololi. Gololi ukiiona si unaona inang'aa fulani imewekewa rangi. Jamaa kuona vile mashikolo mageni wakachangamkia gololi, wakaachana na almasi, wasema tena tena, subiri tutawatafutia zingine. Kwa hiyo ni kwa nini sisi hatui na tamthilia zetu wenyewe? Kwa mfano, ni kwa nini mtu aende achubue ngozi yake ili atake kuwa mweupe? Ni kwa nini mtu adhani kwamba ukiwa na ngozi nyeupe, yani ukiwa na ngozi nyeupe zaidi ni wa maana zaidi kuliko mtu ambaye ana ngozi nyeusi, hata kama uhalisia si hivyo? Haya yote yalitengenezwa na yameendelea kutengenezwa kwenye vyombo vya habari, kwenye sinema, kwenye maudhui mbalimbali ya kwenye vyombo vya habari. Wewe angalia hata kwenye matangazo yoyote, mabango ya barabarani, matangazo ya kwenye TV, Lini uliona watu weusi ti?
Watu wengi ni weupe,
Lini uliona watu weusi ti wanashiriki? Huwezi kuona, kwa sababu kilichotengenezwa, taswira iliyotengenezwa kwamba kitu kizuri chochote kile, nenda hata kwenye hizi saluni wanasuka akina mama nywele na nini, we angalia picha zinazobandikwa pale. Hata uende eneo ambalo mimi juzi nilikuwa Tarime, kuna maeneo ambayo ukienda watu wengi pale ni weusi kwa wajihi, lakini ukiona saluni watu weupe. Kwa hiyo hilo lilitengenezwa na limeendelea kutengenezwa kwa kutumia vyombo vya habari na njia zingine za kusambaza maudhui ili tuendelee kujiona dhalili, ili waendelee kuchukua wanachochukua. Na ndio maana sisi siku zote tunaamini kwamba kuna vitu hatuwezi kufanya mpaka waje watu fulani ndio waje watufanyie, kwamba eti sisi wenyewe hatuwezi, kwa sababu hii ilitengenezwa, iko kwenye DNA.
Lakini kwa wao wanatumia kama mamodo ni weusi, angalau wanaendelea kuwatumia, lakini sisi vyeupe ndio vyenyewe.
Nitaka nichomekea tu hapo uliposema mamodo wao weusi. Hapana. Pale wanaweza wakawa na mamodo wengi, katika mamodo 100 wakasema ngoja tuchanganye kitu exotic. Kitu exotic ni kitu kimetolewa yani kwenye milima fulani ambapo hajawahi kufika mtu. Kitu cha ajabu ajabu ndio wanakuja hapa Sudan. Sudani kuna watoto warefu bwana. Kwanza wamejaaliwa wana ule weusi wa asili mzuri, huukuti popote. Mabinti wazuri warefu. Sasa na wao kwenye mamodo huwa wanatafuta warefu. Sudani kuna watoto wanafika kule juu kwenye ceiling board. Wana rangi yao nzuri ya asili ya Kiafrika. Ndio kama umeshawaona. Hata mimi nilikuwa Ujerumani wakati fulani, niko chini kule kwenye underground, treni ikasimama, tunashuka tu unakutana na binti mmoja mweusi ti, ni modo. Na ni mtu maarufu. Kwa hiyo unakuta ni wachache sana kwa ajili ya kuongeza ladha fulani kwenye mchezo mzima wa urembo na ulimbwende.
Lakini wao ndio wa kwanza kutuletea madawa ya kujibadilisha tu kama wao.
Kabisa.
Asante sana kwa kuwepo nasi katika Kurasa Darasa. Naona muda umetutupa mkono, lakini naamini mtazamaji atakuwa amejifunza jambo hapo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, sina la ziada. Leo tunaishia hapa, lakini ni kuhamasishe uendelee kusoma vitabu kama hivi ili uweze kufahamu undani wa Afrika. Lakini kikubwa, napenda tu kukupa moyo wewe Mwafrika, wewe Mtanzania, ujivunie Uafrika wako. Penda kile kilicho chako, kwa sababu kupitia hivyo basi unaweza ukafanya mabadiliko mengi na sio yale ambayo unahisi ni sahihi. Vitu vingine vingi sana hatuvifahamu kwa sababu tumefumbwa, na yale tunayoyajua sio yote yako wazi, mengi tumefumbwa. Lakini ukiendelea kusoma vitabu mbalimbali unaweza ukapata ukweli, kwa sababu vipo vitabu sio vyote vimefumba, vingine vimeeleza kinaga ubaga. Basi ni kuhamasisha uendelee kuwa msomaji mzuri wa vitabu. Jina langu ni Maureen Minanago, na kwa niaba ya wapiga picha wangu Deus Mjata pamoja na Mary Hondo, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1.